Hapa asalimu sisi, alafu tuendelee.
Inaone sikwe beza songera mwana lalwe.
Asante sana waziri. Rais na naibu wako, viongozi wenzangu na vijana, yangu yatakuwa mafupi sana. Mwanzo ni kumshukuru rais wetu kwa kuwa na ndoto na maono ambayo hivi leo tunashuhudia hivi leo. Pili ni kushukuru World Bank kwa kusimama na rais na serikali yetu kutuwezesha na hela ili ndoto hii na mpango huu ambao umeletwa na rais wetu angalau uwe unaweza kutekelezwa vilivyo. Rais, saa zote tunakumbushwa kwamba badala ya kumpatia jirani yako samaki kila siku, ni vizuri umpatie ndoano, umpatie mafunzo ya uvuvi. Ukimfanyia hivyo hata kusumbua tena kila asubuhi kutafuta samaki kutoka kwako. Leo hii Rais, hawa vijana umekuja hapa, badala kuwapatia wote samaki kila mmoja wao, unawapatia ndoana na mafunzo ili wao wenyewe waende baharini wavue na wajitegemee. Rais, hawa vijana wana kiu ya biashara, kitu ambacho kilikuwa kinawabana ni kwa sababu hawana uwezo. Lakini leo hii baada ya kuwapatia ule uwezo, bila shaka hawatusumbua tena viongozi wala wewe kutafuta chochote kidogo kidogo kutoka kwa viongozi. Na kwa vijana pia nataka niseme hivi, unaweza kushurutisha ng'ombe kuipeleka ziwani ili inywe maji, lakini kunywa maji kwa ng'ombe ni hiari ya ng'ombe. Rais anaweza kufanya haya yote, kuwapatia hela, kuwapatia mafunzo, lakini muradi huu kutupatia manufaa ni nyinyi vijana, bidii yenyu kwa mapenzi yenyu. Ila sivyo, hii bidii yote ambayo rais ametuletea haitafua dafu. Kwa hivyo kwangu na kwa viongozi hao wamesimama hapa, tunataka tuwasihi vijana, msitubwage. Pesa hii ambayo mnapatiwa hivi leo na mtaendelea kupatiwa, muitumie kwa ujasiri ili itupatie zile kazi na kuzalisha na kukuza uchumi wa eneo hili letu. Wakati mbunge wa Kilifi North alipozungumza hapa, alitaja 50,000 na sauti zingine zikatoka pande zote hapa, mkasema kwamba mnapatiwa 20,000. Si huja. Wazungu wanasema it is not the size of the dog in the fight, it is the size of the fight in the dog. Ikiwa mna bongo la biashara, hata upatiwe 10,000 licha 20, hata upatiwe 10,000, ikiwa una bongo la biashara utazalisha uchumi na utakuza uchumi. Kuna mwingine anaweza kupatiwa milioni 1 na mwingine apatiwe 10,000, na huyu ya milioni 1 akiwa hana bongo la biashara ataziangamiza, na yule wa 10,000 kwa sababu ana bongo la biashara atajikuza, atakuza uchumi na atajiendeleza. Kwa hivyo tusiangalie uchache ama wingi wa pesa hizi, tuangalie mbinu ambazo tunaweza kuziweka ndani ya pesa hizi ili tuzalishe uchumi na kukuza uchumi wetu. Kwa hayo mengi machache, Mwenyezi Mungu abariki mradi huu na Mwenyezi Mungu aende kumpatia nguvu, aendelee kumpatia nguvu rais wetu ili atuletee zaidi na muendelee kukuza uchumi kama wafanyikazi wengine katika jamhuri yetu ya Kenya. Asanteni sana.
Basi Mheshimiwa Rais, kwa machache